Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Hatimaye Simba imeweza kupata ushindi wa kwanza mbele ya Lipulifc katika michezo minne ambayo wameweza kuicheza dhidi ya Lipulifc. Michezo mitatu wakitoka sare bila kupata mshindi, lakini leo katika uwanja wa CCM Samora mkoani Iringa wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Hivyo Simba ameunguruma katika uwanja wa Samora Iringa na kujiongezea pointi tatu muhimu. Hivyo viporo vyake vinaendelea kulika bila kuchacha, vinaendelea kupashwa kama kawaida. Simba ameendelea kunguruma. Goli la kwanza kabisa la Simba limetiwa kimiani mnamo dakika 6 na Clatous Chama, lakini baadaye dakika 18 Paul Nonga akaisawazishia Lipulifc, hivyo kufanya magoli kuwa 1-1. Lakini mnamo dakika 44 kipindi cha kwanza Clatous Chama kwa mpira wa faulo aliuzamisha mpira kimiani na hivyo kufanya Simba kuwa na magoli mawili, na hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba ikiwa inaongoza kwa magoli 2-1. Kipindi cha pili Simba wakaingia kwa kasi ya kutafuta goli la pili, ambapo mnamo dakika 58 walifanikiwa kupata goli safi kupitia kwa Meddie Kagere, mzee wa jicho moja, the Terminator, akiongeza goli la pili. Hivyo Simba wameweza kufikisha pointi 48 hadi sasa na kuiacha timu ya Lipulifc na pointi zake ambazo ilikuwa imekusanya baada ya kuzoa pointi zote tatu katika uwanja wa Samora, ambapo uwanja huo umekuwa mgumu hata pale unapokutana katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, imekuwa ni ngumu sana kwa Simba kuibuka na pointi zote tatu, ambapo timu hiyo imekuwa ikibana sana Simba. Lakini hata kocha wao Matola amesema kuwa amechoka kupata sare na timu ya Simba, hatimaye sasa amepoteza pointi zote tatu akiwa nyumbani katika uwanja wake wa nyumbani wa Samora mkoani Iringa. Hivyo Simba inaendelea kujongea mbele taratibu ikijiongezea pointi zake kutokana na viporo ambavyo ilikuwa imeviweka. Hiyo ndio Simba ambayo iko katika misheni ya kuhakikisha kuwa inalitetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ili mwakani waweze kurejea katika michuano ya kimataifa. Na katika mchezo huo kikosi cha Simba kilikuwa kama ifuatavyo: Aishi Manula alisimama golini, Zana Coulibaly, Mohamed Hussein Tshabalala, Yusuf Mlipili, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Clatous Chama, Mzamiru Yassin, John Bocco, Meddie Kagere na Emmanuel Okwi. Wakati katika upande wa benchi walikuwepo Deogratias Munishi, Asante Kwasi, Saidi Hamisi Ndemla, Haruna Niyonzima, Hassan Dilunga, Adam Salamba na Rashid Juma, wakati kocha wao mkuu akiwa ni Patrick Aussems. Kikosi cha Lipulifc kinachoongozwa na Matola chenye kilikuwa kiongozwa na Mohamed Yusufu, William Lucien Galas, Paul Ngalema, Ali Sonso, Haruna Shamte, Fredi Tangalo, Saif Karihe, Jimmy Shoji, Paul Nonga, Saliboko Darwesh, Steven Sylvester. Na katika upande wa benchi walikuwepo Akangana, Ibrahim Rufunga, Isa Ada na Mpaka na Masumbuko. Hao ndio walikuwa katika upande wa benchi na upande wa Lipuli, ambacho kikosi hicho kiliweza waliopoteza magoli 3-1 mbele ya timu hii ya Simba Sports Club ambayo inacheza michuano ya CAF Champions League. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, matokeo kila siku ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mingine mbalimbali duniani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.